Kabla ya miaka mitatu minne, akaja rafiki yangu, kama watu wanamkumbuka, anaitwa Musle. Mtoto wake Saleh Rwe ambaye alikuwa ni mfadhili wa Simba kwenye miaka ya 70. Akaniambia, bana, nataka unipeleke kwa mganga wako. Nikasema mimi sikupeleki. Akang'ang'ania sana, nikasema mimi siwezi nikakupeleka, mganga wangu ni special. Na kwani kuna nini? Ukiniambia ndio mimi nitafikiria kukupeleka. Basi akaniambia, bwana, sikia, kuna watu walienda kukuroga, lakini walipofika kwa yule mganga, mganga akaangalia akasema, bwana, huyu Azim ana mganga mkali kuliko mimi. Mimi nikijaribu mimi ndio nitapata matatizo. Kwa hiyo bwana, mimi siwezi. Ndio ikampa imani kwamba mimi na mganga. Sasa kaniambia, nimeshakwambia ukweli, sasa nikutanishe. Nikasema mganga wangu yuko juu kule, mimi sina mganga, mganga wangu ni Mungu. Na mimi nikamuuliza, na wewe mtu babako msalihina, unaanza kuingia kwenye mambo ya kurogwa rogwa? Uwe na imani na Mungu, basi kila kitu tunamwachia Mungu. Kama ni ushindi ni Mungu, kama ni kufungwa ni Mungu. Mtu asiseme, unaweza akafunga goli mchezaji yule yule akipata kwenye nafasi ile ile anaweza akapiga nje, lakini ilikuwa ni bahati yake kwamba tunaonaga watu wengine wanapata penalty, akirudia tu anashindwa. Naona. Kwa hiyo nasema tunatakiwa tuwe na imani na Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi tu yapo kwenye historia yangu. Saa nyingine nafikiriaga nikutumia wewe niandike kitabu. Unaona, kuna mambo mengi sana, lakini nataka kwa message hii vile vile nataka niwaambie waganga wa jadi na niwaambie watu mimi naita wapumbavu kwamba wanaenda kuua watoto maskini wa albino, wanafikiria watapata utajiri. Utajiri, cheo inaandikwa na Mwenyezi Mungu, haandiki binadamu wala mganga. Kama mganga angeweza kuandika, kwa nini yeye mwenyewe anabakia maskini? Si angekuwa yeye ametajirika? Kwa nini akufanye wewe uwe tajiri? Kwa haya mambo ni ya kipumbavu. Naomba sana watu waelewe, na mimi sina sababu yoyote ya kuingilia. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tunacheza mechi ya kirafiki na Brazil wakati hata kiwanja hiki ilikuwa hajafunguliwa bado, sio kama kuna watu wanakumbuka, wakati kabla kucheza na Afrika Kusini, mimi nilitoa ofa kwamba waje waganga wote waishindishe Taifa Stars dhidi ya Brazil, kila mmoja tampa milioni 10. Wana wote walikimbia wakaingia chini ya miti, unaona. Kwa hiyo ni kuwadanganya tu wananchi. Kwa hiyo nasema kwamba Watanzania sisi tumeshaendelea, tunaheshimika. Mnapofanya mambo ya kipumbavu pumbavu hivi ya kwenda kuua albino, mnatuletea picha dhaifu kabisa kule nje ulimwenguni, inaonekana hawa bado watu ni miaka 200 zamani. Kwa hiyo naomba mtu yoyote ambaye anataka kufanya hivyo mzuieni, na hawa waganga actually wachukulie hatua kali. Asante sana.